Semwa zaidi katika mitandao ya kijamii kwa kuwa michuano hii ni mara ya kwanza inafanyika, lakini pia nchi ya Tanzania kutanisha pia timu
Timu nyuma chote kwa maana kuanzia Inonga Baka Varane, Chama, lakini pia Kibu Denis, Onana,
vizuri zaidi katika mchezo huo. Maisha katika uwanja wa nyumbani mnyama alikuwa na matokeo bora akiwa Simba ana matokeo mazuri, lakini kikubwa mchezo huu ni mchezo wa mtoano, kwa sababu ni mara ya kwanza pia mnyama kukutana na Simba
Juma pia, lakini bila kumsahau Chini Malone huyu ambao unamwona amevaa jezi namba 20 yuko tuseme safu nzima, yuko pia Sedo namba 10 ile jezi ambayo unaitazama, pia yuko Moses Phiri pia. Msimu ni mashindano ambayo yanaandaa sasa kubwa sana kwa soka la Tanzania, kubwa zaidi kujifunza pia
kuhakikisha kwamba uwanja huu umesimama kwa muda, hivyo basi nao wapate nafasi ya kuweza kuangalia namna gani kesho pale walipoishia, basi wataanzia kuelekea katika mchezo ambao ni muhimu kweli kweli, kwa sababu ni hatua ya mtoano, ni hatua ambayo unahitaji matokeo mazuri nyumbani, lakini pia kwenda kupata matokeo mazuri ugenini ili kuhakikisha kwamba naweza kwenda katika hatua inayofuata.
mwaka 17 professional na screen nazo, hatari zipo, soka nje ya football kuona kujifunza vitu vingi kwenye mashindano haya.
Michuano hii ni moja kati ya michuano ambayo sasa michuano hali kuwa kama tunazungumza, ameweza kupata washindi ambao kama
Kilichokuja kuvutia zaidi kwenye haya mashindano pia, licha nje ya maboresho makubwa ya uwanja wa Benjamin Mkapa, kama unavyoona pitch imekaa standard vizuri zaidi, lakini namna tu ya maandalizi ya ceremony zenyewe ambazo zinafanyika siku ya kesho.
Atakuwa naichota ile nyanya. Kibu katengenezea sehemu nzuri ya kuslide.